Tumepitwa, tumepitwa. Kishada Online TV, mwache mwana akue.
Anawezi kurudi nyuma.
Na mpaka sasa nyinyi mmekuwa vizuri sana katika ujenzi wa vituo vya afya na baadhi ya shule. Mpaka sasa katika mkoa wenu wa Katavi mna idadi ya shule ngapi?
Kuna shule mimi ningedhani kuna shule zaidi ya 500. Sasa sio jambo dogo hilo. Wakati miaka ya nyuma tulikuwa hatuna hizo shule zote zaidi ya 500. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana.
Kwa hiyo mmedevelop.
Yaani unatoka ndani unakwenda shuleni. Mtoto mwanafunzi anatoka ndani anakwenda shuleni. Jambo la kujivunia hilo.
Kipindi cha nyuma mlikuwa mnaenda vipi shule?
Ilikuwa ni kusafiri, unasafiri. Unasafiri, unakosa na wanyama, unaliwa na wanyama. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kushukuru sana. Angalia tu hapa tulipo kuna samaki hapa ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni maendeleo, huwezi kubeza maendeleo kwamba ni mtazamo. Kuna watu wanaona kwamba maendeleo hakuna, lakini tayari maendeleo yanafanyika. Ilikuwa kutoka hapo kwenda Tabora nakwambia zaidi ya wiki 3 kwenda kufika Tabora. Kufika Sumbawanga zaidi ya wiki. Kwa hiyo sio jambo la kubeza, sio jambo la kubeza. Tuwashukuru viongozi walioko madarakani, tunawabeza tu bila sababu yoyote.
Ndio.
Unaona hiyo.
Na kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa wale wasiojua ni sisi vijana wadogo ambao tujui huko nyuma, lakini nyinyi ambao mmetoka mbali katika kiumri manake mnajua zaidi masuala ya kuhusiana na maendeleo ya taifa kiujumla.
Mimi ningedhani ndo haya tunazungumza hapa ama ndo haya tumeyasema hapa, ni tunazungumzia kwa ujumla. Tunazungumzia kwa ujumla na kwa vijana wadogo kama nyinyi kama ulivyosema, ningedhani mwe mnakuja kwetu kujifunza kwamba mzee vipi hapa tulikuwaje, tutakwambia mzee vipi leo tuko vipi, tutakwambia kama hivi tunazungumza mimi na wewe, ulikuwa hujui hili lakini inabidi ulijue kupitia mimi mzee. Kwa hiyo inapendeza sana.
Ndio, na ndio maana kipindi kinaitwa Tumepitwa, kwa sababu kumbe tumepitwa na vingi na tukuvijua.
Inapendeza sana. Ndio. Ndio.
Na umesema kwamba mlikuwa mnasafiri hadi wiki kutoka hapa kwenda mkoa mwingine, mlikuwa mnatumia njia gani?
Tulikuwa tunatumia gari moja tu la Sumri. Na ukiweka gari nyingine Sumri ana cover kama vile ana overtake ama overdose kiasi kwamba inabidi uondoke barabarani. Yeye ndio alikuwa anatamba katika hii barabara. Kwa hiyo ilikuwa haipendezi.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Kishada, kwamba gari ilikuwa ni moja tu, kwa hiyo barabara nzima inakuwa na gari moja na mnatumia zaidi ya wiki kusafiri kwenda sehemu nyingine.
Moja. Zaidi ya wiki kusafiri.
Kwa hiyo hiyo hali pia ilikuwa inachelewesha maendeleo kwa kiasi fulani.
Ilikuwa inachelewesha maendeleo. Katavi kama Katavi imejitegemea, sio maendeleo yanavyoruka. Maendeleo yanaruka badala yanapaa kabisa, badala ya kuruka yanapaa. Kwa hiyo ni kitu kipya cha kujivunia kwamba serikali inafanya nini. Serikali imefunguka, serikali imerudisha maendeleo kwa wananchi. Mashule, mahospitali, mabarabara na kadhalika, masoko, kila kata, kila mtaa una soko. Kwa hiyo ni vitu vya kujivunia hivyo.
Kwa
Hawashurutishwi, hawanyanyaswi, wako huru, wanafanya uchaguzi kwa uhuru wao, chagueni mnayempenda. Unaona hiyo. Malimradi mwenye mwenyekiti wa soko.
ingawa ni mapema sana, unaonaje uchaguzi wa 2025?
Ingawa ni mapema sana, unaonaje uchaguzi wa 25? Anyway, siwezi kuzungumzia, ni mapema mno. Siwezi kusemea lolote kwa sababu ni mapema mno.
Ndio.
Lakini muda ukifika mimi nadhani utasema wenyewe na ndani ya chama, mimi niko ndani ya chama, nadhani nahitaji nafasi mle mimi.
Utazungumza. Ndio.
Nahitaji nafasi mle ndani mle. Nitaipata tu.
Sasa.
Mwaka kesho ni mwaka kesho, mwaka 22 uchaguzi ndani ya chama humu. Kwa hiyo nitatafuta nafasi mle.
Ndio. Na umeshajipanga vizuri, kwa hiyo una imani kabisa kwamba
Niko vizuri. Watanzania wananijua, Watanzania wananifahamu.
ndio.
Huwaga sikopeshi. Wanashuka moja kwa moja.
Jamani, tuko na Mzee Karata katika kipindi cha Tumepitwa. Mtazamaji wa Kishada Online TV, tupo na Mzee Karata katika kipindi chetu cha Tumepitwa na tunazungumza mada nyingi, mada tofauti tofauti. Tumezungumza kama mlivyomsikia mwenyewe, amezungumza juu ya swala ya afya na masuala mazima kuhusiana na elimu na maendeleo kiujumla ya mkoa wa Katavi na taifa kiujumla. Na ukizungumza kwamba katika hali ya uongozi uliopita na huu uliopo kwa sasa, ingawa ni kipindi cha mpito cha ufupi, unaonaje? Mambo ni yale yale au kuna kasi au kuna upungufu kidogo wa kasi?
Unaonaje? Unajua lazima tujue protocol ya uongozi. Protocol ya uongozi iko hivi. Huyu mama kama nilivyokuambia tarehe 20 nilizungumza na wewe. Huyu mama akachukua nafasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Ina maana ni katiba ibara 37 ibara ndogo ya 5 imemruhusu kuwa pale madarakani. Na kwa hiyo lazima vyovyote wavyo lazima arithi mamlaka ya aliyemtangulia. Hawezi kuleta ya kwake. Hata kwenye katiba ya CCM hakuna, hajatengeneza katiba nyingine.
Bado inatumika ile ya Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo lazima afate misingi yake ile ile ya ilani ya chama, lazima afate ile ile, hawezi hajaanzisha nyingine ya kwake.
Yaani maana yake ilani ya chama.
Kwa hiyo mpaka hapo atakapofanya uchaguzi mwingine ndio ataanzisha katiba nyingine, lakini kwa sasa anafanya mambo ya marehemu aliyemtangulia.
Na inamaanisha kwamba nipo hapo, lakini nilikuwa nataka kujua kwamba unaonaje kasi, maana kasi ya utendaji wa kazi kwa mheshimiwa aliyopita na huyu aliyopo madarakani zinaweza zikawa zinafanana au iko chini kidogo au iko juu zaidi.
Kasi ni ile ile, ndio maana nasema kazi iendelee. Ina maana kasi ni ile ile, hakuna badiliko lolote la utendaji wa shughuli za kusimamia miradi ya serikali.
Tulizoea kidogo kuona majukwani watu wakitumbuliwa wakifanyaje, zile sauti tumezikosa tena saizi. Sasa unaniambiaje kasi ni ile ile kwamba
Mheshimiwa Rais anasema nimekuajia kutumia kalamu na nitakuondosha kutumia kalamu. Nimeona yuko sahihi. Anakuweka kutumia kalamu, pia anakuondosha kutumia kalamu kwa sababu una akili timamu. Ukikosea hagombani na wewe, ni kalamu. Sasa alikuweka kwa kalamu, basi kalamu hiyo ndio anakuondolea. Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri.
sasa basi mzee, kuna jambo lingine ambalo labda unahisi nimelisahau katika mazungumzo haya ili tumalizie kipindi dakika zilizobaki hapa.
Yeah. Jambo ambalo nimelisahau ni kwamba, au uliosahau ndugu mtangazaji, ni kwamba mwaka kesho kuna uchaguzi wa masoko, na ningesema hadharani hapa na mkurugenzi asikie kwamba mwaka kesho kuna uchaguzi wa masoko, na ningedhani awaachie wafanyabiashara wachague wanayempenda.
Mimi nilolisahau.
Watengeneze demokrasia ama waache wafanyabiashara ndio watengeneze demokrasia pasina kuingilia wafanyabiashara kwamba tunamtaka mtu ana sampuli hii, hatupendi sampuli hiyo. Na mkurugenzi ni kuombe tu kwamba mwaka kesho mapema mno uandae uchaguzi wa masoko haya, kwa sababu tayari walioko madarakani watakuwa wametimiza haja yao. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ndugu mkurugenzi utapaswa ukijue. Kuna mwenyekiti wa soko kubwa kwa jina siwezi kumtaja. Format ilikuwa ni kwamba uwe na biashara katika eneo husika, lakini yeye hana biashara katika eneo husika, lakini bado ni kiongozi. Ili umpate yeye inabidi umpigie simu. Sasa sidhani kama anafiti pale. Kwa kutumia nafasi hiyo tu, mkurugenzi, ni ungewahi kufanya uchaguzi haraka ili hawa watu wa soko kubwa wakapata kiongozi wanayemhitaji wao wenyewe. Ndugu mtangazaji, ningedhani nimemalizia kama nilivyosema. Mimi naitwa Ramadhani Athmani Karata. Kwenye chemba ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini kibiashara mimi ni mfanyabiashara mdogo sana, niko kwenye soko la Buzogwe na ni mjasiriamali na ni mtu ambaye tuseme kwa ujumla, labda ili ujijue, ni mtu ambaye tayari nafaidika kwa mikopo ya serikali kwa ajili ya asilimia 2.
Ndio.
Ndio, mimi ni mtu ambaye nafaidika na kikundi tayari, na mimi ndio mwenyekiti wa kile kikundi kinaitwa Remojo.
Kwa unafaidika na
Kwa hiyo serikali iko vizuri.
ndio.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Nashukuru mzee.
Asante sana.
Lakini hapo umezungumza swala zima kwamba amechaguliwa mtu ambaye hahusiki na soko, na ingawa kwamba utaratibu wake anatakiwa achaguliwe mtu ambaye anahusika ndani ya soko katika uongozi wowote wa soko, kwamba kuna mtu alichaguliwa ambaye hayuko ndani ya soko. Ilikuwaje akachaguliwa mtu ambaye hayuko ndani ya soko wakati utaratibu ni kwamba anatakiwa achaguliwe mtu aliyepo ndani ya soko?
Unajua uchaguzi uliotangulia ule wa tarehe 4 mwaka ule ulikuwa si uchaguzi, kwa ni uchafuzi, na ndio maana wakaweza kumchagua mtu ambaye sio mfanyabiashara wa soko kubwa, na Buzogwe pia akamchagua mtu ambaye hawakumchagua wao. Kimsingi kama nilivyosema hata siku ya tarehe 20 kwamba ni watu wanne, lakini hata kura 50 watu wanne hawakuzipata. Kura 50 kati ya watu zaidi ya 500 wafanyabiashara Buzogwe hawakupata. Kwa hiyo ile kupatikana soko kubwa wakati sio mfanyabiashara ilikuwa ni mihemko ya wakati ule, lakini kimsingi hata ungekuwa ungeniandaa mapema ningekuletea hata karatasi zile za uchaguzi zinazungumzaje kwamba awe mfanyabiashara wa eneo husika, lakini yule bana hana biashara yoyote katika soko kubwa, lakini akawa kiongozi. Ni dhambi kwa watu wa soko kubwa.
Ninachokiona hapo, siwezi kupanga kazi kwa mtu, lakini naona PCB inatakiwa ichukue nafasi yake kwamba ilikuwaje huo uchaguzi kama vile uligubikwa na rushwa hii.
Ndio, ningedhani PCCB wangechukua hiyo nafasi kwamba huo uchaguzi inawezekana kweli ugubikwa na rushwa, kwa sababu amechaguliwa mtu ambaye sokoni hayumo. Ndani ya miaka 3 hii imekwisha, sokoni hawana biashara yoyote. Hata ukienda ukiuliza huyu mtu anapatikana wapi, hapatikani na hayupo sokoni. Kwa hiyo ni uzembe wa halmashauri ama manispaa kutumia mkurugenzi wakati ule, sio sasa.
Basi mzee, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na mpaka sasa nadhani tumefikia mwisho wa kipindi chetu.
Asante sana, asante sana.
Mpaka wakati mwingine nikikuhitaji mzee,
Nami pia nakushukuru sana kwa kunipanua mawazo.
usisite kuja, usisite kuja.
Sisi ndo wenyewe wana Nzengo sisi.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, muda wote tulikuwa kwenye kipindi cha Tumepitwa na nilikuwa niko na Ramadhani Karata.
Alimaarufu mzee huyu anaitwa MZEE KARATA, ni maarufu sana hapa mjini katika shughuli mbalimbali za siasa na kama ambavyo ulivyomsikiliza. Mimi niseme tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment katika channel yetu ya Kishada TV. Asante mpaka wakati mwingine.
Tumepitwa, tumepitwa. Kishada TV na Robert Kasweza. Kishada Online TV, muache mwana akue.